Haya, unasumbuliwa na fangasi za miguuni, unasumbuliwa na fangasi za mikononi ama kucha zimelika na wadudu wa fangasi, basi hii ni tiba yako. Na umehangaika kupata tiba mbalimbali hujaipata, hujapona, basi hii ni tiba itakufanya nini? Itakusaidia sana. Angalia uandaji wake na ni vitu simple tu. Okay.
Kwa kuanza tutaanza na kitunguu saumu. Utachukua punje mbili kama ni hivi kubwa kubwa, utaziandaa kama hivi. Nini kitunguu saumu? Kwa nini tunatumia kitunguu saumu? Kitunguu saumu kina antifungal na antibacteria ambayo inapigana na infection kwenye kucha, inapigana na wale wadudu wa kwenye kucha, sawa. Ukishamaliza kukuna, unachukua baking soda kijiko kimoja, sawa. Baking soda, kwa nini tunatumia baking soda? Baking soda sio baking powder. Baking soda inasaidia kuwapunguza na kuwaua fangasi, hivyo itazifanya kucha zako kama miguu yako kuwa mikavu. Unajua fungus wanapenda unyevunyevu, miguu yako itakuwa mikavu au kucha zitakuwa kavu. Unaona, kwa hiyo hii itazuia usambaaji wa hivyo vidudu. Alafu tutatumia apple cider vinegar. Apple cider vinegar kama ulivyoiona, ni unatumia ile ambayo ni apple cider yenye dawa, I mean ina mother inside. Unajua kuna apple cider vinegar ile ya kulainishia nyama. Sio hiyo. Hii hapa kama unavyoiona hii hapa, au ile brag, angalia kati ya hizo brand juu unaweza ukatafuta. Usipopata unaweza ukaniagiza pia, huwa ninazo. Apple cider vinegar inasaidia kurestore the pH yani uhalisia wa rangi ya kucha yako na kucha yako kwa ujumla. Na inaua bakteria na ina protect, yani isije kajirudia tena, tatizo lisije kajirudia. Sasa tunafanyaje? Hakikisha ukishamaliza kusaga hivi, mix vizuri.
Haya, utapaka, utachukua either unaweza ukatumia mkono au ukatumia pamba, ni wewe tu, ila tumia mkono bwana. Chukua paka kwenye vidole vyako aidha vya miguuni ama mikononi. Ukishamaliza kupaka, kama ni mguu mzima unakuwa unatoa harufu na fungus kama hivyo, unaweza kupaka mguu wote ukamaliza ukachukua, yani hakikisha unasugua, unajisugua kabisa mule kwenye fungus, ili dawa iingie vizuri. Hakikisha ukishamaliza kupaka vizuri, vaa kama ni mfuko, kama ni kiplastiki vaa, ukae kama dakika 20 ama 30, baadaye nenda kanawe na maji safi. Unaweza ukanawa na maji safi ya vuguvugu. Ukishamaliza kunawa, paka, unaweza ukapaka cream ya fungus. Kama wewe hujawahi kutumia dawa kabisa, ila nakushauri tu pake mafuta ambayo yatakuwa mazuri kwa ajili ya kumaliza hiyo na nini tatizo. Unaweza kupaka castor oil ili miguu ilainike au mikono ilainike iwe laini, kwa sababu hapo umeshaweka dawa. Kwa hiyo ngozi haitaki kuwa kavu au kuwa haina nini, haina unyevunyevu. Kwa hiyo unatakiwa iwe kavu na laini, inamaanisha laini. Yes. Haya, tumia hii tiba kila siku mpaka utakapoona tatizo lako limeisha. Kama huna dawa ya kupaka, baada ya unaweza ukaniagiza nikakuchagulia dawa nzuri sana uka apply. Sawa? Haya, asanteni, siache kuleta mrejesho.